Ilianza kibegi kufikishwa pale kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro kwa ajili ya uzinduzi wa jezi mpya ambazo zitakwenda kutumika msimu wa 2023-24, na tayari jezi hizo zikatambulishwa rasmi. Leo hii ni breakfast ya KVIPA. Mashabiki wa Simba wako hapa, wale ambao wanakaa pale VIP A kwenye uwanja ule wa Benjamin Mkapa wameungana na kuandaa breakfast wakaita jina ya KVIPA. Mpenja TV tayari tuko hapa kwa ajili ya kuhakikishia tunakuletea mfululizo wa tukio hili ambalo imebakia dakika chache kwenda kuanza. Mimi naitwa Latifa Nafi, aliye kamera hapo ni Will Vintren na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Jambo kubwa ambalo limenishitua zaidi ni kuhusiana na picha hapa, lakini sikuonyeshi kwanza picha Will tulia, niwaambie kwanza habari za Bob Park Latest Movies and Series, wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio Survey mkabala na Mlimani City wapo huko, lakini pia Silent Ocean Simba wa Bahari wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania ndani ya siku chache kwa usalama wa viwango vya kimataifa. Sitaenda kukuonyesha picha mpaka nikwambie habari kutoka kwa K4S Security, mabingwa hawa wa ulinzi. Yaani ukituona Mpenja TV popote pale, iwe Benjamin Mkapa, iwe Serena, iwe sehemu yoyote, jua tunalindwa na K4S Security. Wafuate kwenye mitandao yao ya kijamii, wanapatikana at K4S Security. Kwenye breakfast hii bana ya KVIPA kuna bango kubwa ambalo ndio sehemu ya red carpet kama ambavyo unashuhudia, na kuna picha za wachezaji wengi, lakini kwanza nianze na picha ya mchezaji mmoja mmoja. Kwenye picha ya kwanza anaonekana Fabrice Luamba Ngoma, nyota kutokea Al Hilal kule ya Sudan, akiwa amejiunga na klabu hii ya Simba kwenye hili dirisha kubwa la usajili kuelekea msimu wa 2023-24. Picha inayofuata ni Aubin Kramo. Aubin Kramo huyo hapo, mwamba huyo hapo, akiwa ni nyota ama ingizo jipya kabisa katika dirisha hili la usajili. Lakini pia picha inayofuata ni Willy Essomba Onana, nyota kutoka Rayon Sports ya Rwanda kule akijiunga na klabu ya Simba, ikiwa pia ni miongoni mwa ingizo jipya. Kitu ambacho kimenishitua zaidi mwanamichezo ni picha ambayo inafuata baada ya Willy Essomba Onana. Unajua ni nani? Ni nyota ambaye ameitumikia klabu ya Simba kwa mafanikio makubwa, akatimka kuelekea klabu ya Al Ahly ya kule Misri. Anaitwa Luis Jose Miquissone. Kwenye hizi picha Luis Jose Miquissone yuko mbele, nikajiuliza tayari wana Simba wameshatia sign, wameshamsign Luis Jose Miquissone, kwa sababu ni taarifa ambazo zinaongeleka sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba anarudi, anarudi. Hatujapata taarifa, lakini kwenye bango hili Luis Jose Miquissone picha yake ndiyo iko mbele zaidi kushinda wachezaji wengine ambao tayari wamekwisha kutambulishwa. Na ikumbukwe siku chache ambazo zimepita, Luis Jose Miquissone kupitia ukurasa rasmi wa Instagram aliposti akaandika kwamba aliposti barua kubwa ambayo ilikuwa inaorodhesha yale ambayo amekubaliana na klabu yake ambayo alikuwa akitumikia kwa maana ya Al Ahly baada ya kuvunja mkataba huo kwa makubaliano ya pande zote mbili. Lakini picha ambayo inafuata ni Che Fondoh Malone kutokea kule Coton Sports. Anayefuata ni Shaban Idi Chilunda. Bana, jambo kubwa zaidi, hizo picha zote tayari wamekwisha kutambulishwa, lakini kitu ambacho kimefanya nipate kidogo mshtuko ni picha ya Luis Jose Miquissone. Je, ni tayari yuko hapa Tanzania? Yuko Uturuki kule. Je, ni tayari Luis Jose Miquissone amesainiwa na Simba? Majibu yote tutayapata. Kuna viongozi wa Simba wanakuja hapa, lakini pia mashabiki watakuja hapa, lakini pia nitapata nafasi ya kuuliza kwa nini picha ya Luis Jose Miquissone iko mbele kwenye hili bango wakati tunajua bado hajatambulishwa. Imenishtua. Wewe pia imekushtua? Weka comment yako hapo chini, nitasoma. Mimi naitwa Latifa Anafi, aliye nyuma ya kamera hapo ni Wilvin Trend, na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Kabla sijaondoka, acha nikuache na habari njema kutoka NBC, mdhamini mkuu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, benki hiyo ambayo inasema inatoa huduma ikiwa ni sehemu ya huduma bora kwa wateja wake kwa ajili ya kushinda mechi zako kiurahisi. Unataka kujua ambavyo unaweza kushinda mechi yako kiurahisi? Tembelea tawi lolote la benki ya NBC. Lakini pia Vijana Real Estate wanauza viwanja bora ambavyo tayari Tena kwa bei rahisi, unaweza pia kulipia kidogo kidogo. Bila kusahau Vunja Bei, jezi za Simba tayari zimekwisha kutambulishwa, zinapatikana pale dukani. Maduka yapo Sinza madukani, Kinondoni, mikoani, Dodoma, Mwanza, Tanga, wapo huko Vunja Bei. Kwa hiyo tembelea kwa ajili ya kupata jezi hiyo ya Simba. Vipi sana, unashangaa nini? Unashangaa picha ya Luis Jose?
Nimekuja bwana kwenye jambo la Simba VIP A. Nimeshangaa kuiona hii picha ya Luis Jose.
Mimi mwenyewe ndo nimeshangaa, nikawa nauliza hapa inakuwaje, lakini viongozi wasafika tutauliza.
Ndio, manake kwenye official page za Simba hatujawahi kumuona atambulishwa, hatujapewa taarifa yoyote. Kwa hiyo manake mpaka wamemweka hapa, tafsiri yake ni nini? Ah? Konde Boy, Konde wana man sasa hivi wanamuita. Manake zamani alivyoondoka alikuwa anaitwa Konde Boy. Sasa hivi Konde wana man.
Tusubiri tutafuata viongozi, lakini pia huyo ambaye ameweka hili bango tutamuuliza kwa nini kuna picha ya Miquissone pale mbele. Afu hii ndio picha kubwa unajua Isaya. Angalia yani upana huku.
Sema ligi ya msimu huu inaonekana balaa, manake ningeangalia majanti wa Simba, Yanga, Azam, watu walioleta, watu kweli, unatoa watu wa Aseki unaleta Tanzania. Zamani hatujazoea kuona hivyo. Kwa hiyo mimi naona ligi msimu huu 2023 2024 kazi ipo, kazi wanayo.
Hatari. Bana, tuendelee kuwa hapo, mwambie mwenzako Mpenja TV wako kule kwenye breakfast ya KVIPA inafanyika Serena. Cha kufanya mwambie subscribe, like, comment. Usiondoke mwanamichezo.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.